Ehe, karibu.
Asante sana. Unajua leo nimekuja kipekee sana na nimekuja kitofauti sana. Ukiona mwanaume yoyote ameulamba na amepiga shati kali, hususani shati hilo linakuwa lina bei sana, basi unajua akajipanga sana. Kwa hiyo leo hii na mimi pia nimejipanga kuzungumza na wewe. Na kingine Precious, unajua tangia tukupangia hapa kiukweli kuna kitu bado kinaendelea kuniumiza na naona hicho kitu umekikalia kimya muda mrefu sana.
Kitu gani hicho?
Jibu langu vipi kwanza? Maana naona kimya kuhusiana na jibu. Au mwenzangu shampa jibu kakaangu nini? Maana naona kuna ukimya au shamkubalia?
Kakako wala sijamkubalia. Kikweli mimi kakako hata simpendi. Yaani wala usio na wasiwasi. Mimi nimekupenda wewe
Mimi naona aibu ujue wewe mwenzio wewe.
na niko tayari kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Kwa hiyo Precious unataka kuniambia umenipenda?
Ndiyo.
Hebu apia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli tena.
Nimshukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa kutupa weledi na Mwenyezi Mungu kukutakia amani. Yaani kiukweli nimefurahi sana kiukweli kabisa yani. Kwa hiyo umenipenda from bottom kabisa.
Ndiyo, nimekupenda.
Hebu ngoja kwanza, kuna kitu fulani kime nani kabisa. Labda niangalie hapa. Kuna Kiingereza kimoja nilikikopi hapa. Kwa hiyo nataka nikisome. Niliandika neno the way. Unajua nimefurahi sana the way. Kwa hiyo kifupi mimi nitakufanyia mambo makubwa sana ambapo wewe utastaajabu. Kwanza mimi nitakuoa na harusi yetu itakuwa kubwa hapa mtaani kote kutakuwa gumzo. Kiukweli kabisa nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Basi na mimi niungane na neno moja hapa la huyu mwanamuziki anaitwa Mr. Blue. Ayo ni kiss kiss. Kama itawezekana naomba unikiss na mimi.
Haina shida, nimekubali.
Wow, uko radhi eh?
Ndiyo.
Asante. Ningesogea sije kidogo.
Unashtuka nini? Unaogopa nini? Mimi ndiyo Tina, Msomali niliyozamia. Nataka utoke hapa ukamlete kakaako hapa. Utafute njia utakayoijua wewe mpaka aje hapa. Sihitaji ajue chochote kilichotokea hapa. Umenielewa? Toka.
Blaza. Vipi bwana?
Baridi.
Uko salama lakini?
Nipo hapa nyumbani salama, sijaenda.
Sawa kakaangu, wewe ni kakaangu mkubwa na wewe ni kakaangu kipenzi kabisa katika hii dunia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuja hapa ili tuweze kuzungumza.
Au ukiongea sio mpaka unishike, zungumza tukiwa mbali mbali. Kuna corona bwana.
Lazima.
Alafu sijui uko ulikotoka. Kwenye mikusanyiko ya watu I don't know. Naelewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo stay yourself. Mita 100.
Pangusa si ugonjwa wa chini. Ni ugonjwa wa chini.
Ugonjwa pangusa ni wa hivi.
Kaka yetu mwenye elimu ambaye upo kwenye familia tulikuwa tunakutegemea.
Sema mnajimu.
Mnajimu katika upendo kabisa na wewe ni ndugu yangu.
Upendo unaojua wewe.
Nazungumzia upendo mkono.
Na kama ungekuwa unajua upendo ungejua maisha ya mimi pamoja na Precious.
Siku zote wahenga wanakwambia hata nyumba yenyewe inapigwa plasta, lakini haijawahi kuwa na kidonda. Na turudi katika upande huu wa familia. Siku zote kwenye familia msichana anavunja ungo, lakini familia stili haitoacha kupeta mchele katika familia. Umeelewa sijui ndugu yangu eh? Mimi nimekuja hapa tuzungumze. Mimi nilipotoka mguu unavyouona nimetoka kwa pressure.
Si Precious umejiweka mwenyewe. Sasa mimi unanipaje hizo taarifa?
Sijajiweka, ndio maana nimekuja hapa ili mimi na wewe tuzungumze. Si umeelewa ndugu yangu? Hivi leo hii pressure wakunikashifu mimi?
Ananichimba, yani huwezi kuamini Pressure ananichimba kiasi cha kutosha. Ananiambia, "Oh, we una muonekano." Mimi sina muonekano leo hii.
Amesemaje?
Ananiambia una muonekano gani uendani na mimi, sijui nini, maneno kibao. Ananiambia mimi Pressure, ananiambia wewe kakako ndo anaendana na mimi. Kakusifia kishenzi mbele yangu. Na anasema siku zote kumbe mimi nilikuwa sikutaki, unajisumbua. Mimi najisumbua leo hii. Amekusifia, anakuambia mimi napenda six pack za kaka yako. Anavyokusifia, amekulemba, anakwambia tena, amemwambia mwambie kakako asizidishe nondo zaidi ya pale.
Wewe mimi nilikwambia toka mara ya kwanza kwamba Precious wewe uendani naye. Umeelewa eh? Ndio maana nikwambia mimi napiga nondo, watoto wa kike wanapenda sana six pack. Ushaelewa? Body fulani vi structure kama mimi. Sasa wewe jinsi ulivyo ni tofauti na sio kama hivyo unavyojiita wewe Andunje. Wewe jinsi ulivyo kama chura. Unajua chura? Au yale makobe fulani yale yana kwenye movie yanafunga usongo yale. Yanapigana? Hayaeleweki yani hata hayapendwi.
Nimeiona ile movie ile.
Ndio wewe sasa jinsi ulivyo.
Kumbe tunaendana na wale. Ah, sawa. Ile movie pia nimeiona mimi ile jambo kubwa.
Chura.
Basi kuanzia leo kama itawezekana, lakini niitwe Kufin Machula.
Yaani ule toka mara kwanza Precious ukimwangalia tu macho yake yana fall in love with me and the eyes.
Nini?
Umeelewa? Yaani kwenye macho yake yana upendo wa dhati na mimi.
Afu mbaya zaidi blaza, huwezi kuamini katika maisha yangu mimi, yani yule bibi alivyoongea akasema mimi hata nikienda kukutambulisha wewe kwenye familia yangu, familia inaweza kasema oh, wewe mbona umekuja na umetuletea mtoto wa chekechea? Mimi mtoto wa chekechea mimi? Mimi kidanga tena mimi?
Ya, jinsi unavyoonekana tu. Nikisema zamani sana kwa tunaangalia movie fulani sijui zinaitwaje, yaani wewe jinsi ulivyo kama kibakuli.
Mimi kwa ni kibakuli eh? Kumbe tunaendana na kibakuli eh?
Mnaendana sana.
Basi nijiite tena pia Kufin Mavibakuli.
Yeah. Yuko wapi sasa hivi?
Yeye yuko kule tulipompangia, nimemwacha kule nini. Anasema hata nikimwona blaza zako hata siku ya leo nini naweza nikazimia.
Okay.
Ametumia neno moja la Kiingereza amesema analili vu.
Let me go.
Unajua mzuri?
Yeah.
Mzuri.
Long time I told you. Niende hivyo nikapiga laba.
Yaani ukivaa chochote unapendeza. Kwa mimi ninavyoona, hata hivyo wewe unapendeza.
Hata hivyo. Sasa hii ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Hii na mtindo unafanya hivi. Umeona hapa? Hapa hata traffic ikinikamata hapa inakuwa kama ni raba. Pada.
Blaza, nikutakie safari njema.
Yeah. Hallelujah, sema. Sema hallelujah.
Haleluya. Ila uendane na ule msemo unaosema usilolijua sawa sawa na usiku wa kiza.
Sema hallelujah.
Unachika mkute.
Precious. Yaani katika siku ambazo umefunguka na umesema ukweli ni leo. Na nilijua tu kwamba ipo siku moja mwenyewe kwa mdomo wako utasema kwamba ukweli wewe nakuhitaji. Taarifa zako zote amenipa Bwana Kofi. Ndio maana mimi nilikuwa naongeza sana juhudi katika kufanya mazoezi. Nilitegemea one day, yes, you will talk about this love. Yeah.
Kiukweli nimetafakari sana kati yako wewe na Kulfi nani ananifaa. Nimeona kwamba wewe ndo unanifaa ya leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini kabla hatujaenda mbali, nataka kujua kweli upo tayari kuwa na mimi na uko tayari kwa lolote?
Oh yeah, mimi niko tayari kwa kitu chochote. Yaani hata ukisema tufe wote tutakufa wote. Tupigwe bomu kwa pamoja pa mimi niko tayari. Simba anakulalua pale na kumaliza unakufa kabisa nyanga nyanga, na mimi namuita Simba, Simba njoo nimalize na mimi, na mimi nalaluliwa na kufa moja kwa moja. Tunaenda wote. Ufe hapo leo wewe unazikwa pale, nasema na mimi nizikeni umomo mzima mzima twende wote. Yaani jinsi gani nilivyokuwa na huba na wewe.
Kiukweli nimefurahi kusikia hivyo, na kwa kweli tumekubaliana kuwa pamoja. Nataka nikupe surprise.
Yaani ni kuna ile tiki alafu hapa chini na vema. Bila penda unapocheka basi mimi nacheka kama mweu.
Naamini sijafanya makosa kukuchagua.
Kweli.
Kwa hiyo sasa fumba macho nikupe surprise yako.
Faster sana yani. Ndo.
Eh? Vili?
Mbuli kuno.
Kimekukuta huko eh?
Kwa nini usiniambie kama yule mwanamke amekutokea?
Hebu kwanza nisikilize kaka kwa vizuri kabisa. Kilichokukuta wewe huko ndo kimenikuta mimi. Haki ya Mungu nakwapia. Umeelewa sijui? Yule bibi alivyobadilika tu akaniambia kabisa usimwambie kaka yako chochote. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe ulitaka mimi nife?
Mbona roho mbaya? Wewe ulikuwa tayari mimi nife, si ndio? Kwa sababu yule mwanamke jinsi alivyotokea tangu afariki amekuwa mrefu kama mstimu. Alafu anameremeta anawaka namna hii.
Sasa mimi kwa sababu nimelili love mimi na mimi nimeogopa pia kufa. Umeshaelewa sijui? Kwa hilo ndo jambo la msingi. Kwa hiyo mimi ningefanyaje unajua?
Lilapo wapi wakati mimi niko nani?
Jini anapomtokea mtu haitakiwi jazba. Eh? Wewe.
Amekuja.
Mnajua kila mlichokuwa mkifanya. Sina muda wa kupoteza kujielezea tena. Nataka muongoze sasa hivi mpaka kwa mjumbe. Muende mkaitishe kikao. Mueleze kila kitu mlichokifanya. Na kama mtakaidi, roho zenu zitakuwa kikango changu.
Fungua mlango.
We mwana we
Mama.
ungezungumza
Yesu useme
wewe ndo mkubwa. Kwani unakuwa utumii ukubwa wako wewe?
ukubwa huo kuio. Uongea hapa kila kitu.
Wewe jeuri.
Nani jeuri?
Ungesema ungezungumza na wote wa nani?
Bwana, hapa kusema ni lazima na wewe ndio kila kitu unakijua. Alafu story nzima unajua, hata kama mimi sipo unaweza ukaandika hata kitabu.
Je, mimi naumwa tangia jana. Sasa mimi najisikia kama kimalaria hivi.
Confident.
Nani wewe?
Hivi mbona mnakuwa mweleweki? Nyie mmesema kuna jambo mnataka kuongea, eh? Alafu kwa nini tena mnakaa kimya hamuongei, eh? Hivi mjue mimi mnanichanganya, mnanivuruga na kuwa siwaelewi. Eh?
Wazazi walisema kila kitu nimwachie kaka mkubwa eti.
Katika hili wewe zungumza, mimi nataka niondoke nikanunue miogo, fanya haraka basi ongea.
Sasa kwa kupika chai na si ndio wewe mie?
Sawa ndio, lakini mimi sinaenda kununua miogo.
Yaani kuna vitu vingine bwana.
Mimi nasema ni hapa, nasema ukweli wote jamani, jinsi ilivyokuwa. Na tumeitana hapa, ni lazima watu wawepo ili tuzungumze katika umati kama hivi. Kiukweli kabisa sisi tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kifo cha Tina.
Simu yangu. Naomba simu.
Kumbe na mambo unaonifanyia.
Lete, lete, lete simu yangu.
Sitaki. Kwani mama unaonifanyia?
Lete simu yangu.
Sitaki, sikupi.
Wewe unashika simu yangu mimi wewe? Eh? Hivi mwanamke ana haki kweli kushika simu ya mwanaume? Hebu lete.
Ninakupenda unanifanyia kusudi sikupi.
Umeona sasa unalia bila sababu kwa sababu ya simu tu. Eh? Ulikuwa na furaha zako muda sio mrefu hapa. Hebu lete.
Sio kali hata huyu atakuwa wewe umeua.
Sijaua mimi, nimemsukuma tu, kajisukuma
Wewe sema kweli ukubwa huu unaua.
kishimu.
Sio shimu, simu, usichanganyikiwe. Kwa kuwa hili swala limekwisha tokea, wewe acha mimi niende polisi kwanza.
Polisi ukafanya nini bana? Kati wewe ndo mkubwa kwangu, tusaidiane ili swala.
Wewe mimi mdogo wako, ndio maana nakwambia hebu tulia kwanza. Umeshaelewa? Kaa sawa. Ah, sio hivyo. Yaani wewe akili yako iwepo hapa.
Ah, sawa.
Sasa sisi tunafanya nini? Unajua mimi ushanipagawisha tayari. Unaona damu hizo?
Oh, hapa damu zinamtoka.
Nimeziona, haina haja kuniambia hizo hapo.
Ndo tusaidiane huyu.
Mimi nimepata wazo. Umeelewa sijui? Hebu subiri kwanza giza liingie. Alafu huyu tujue cha kufanya.
Alafu tunaenda kumtupa chooni.
Chooni apiti na yeye tundu kwenye tundu la choo. Wewe uko sawa kweli wewe? Huyu apiti kwenye tundu la choo. Yaani giza likiingia sisi tupate maarifa. Huyu tutajua tutamhifadhi wapi kama store au tutamhifadhi wapi.
Nakusikiliza wewe.
Are you okay?
I'm okay. Mlango hujafunga na wewe.
Ufunga funga mlango.
Mimi naondoka.
Wewe nenda, lakini atajulikana aloua nani.
Narudi.
Rudi.
Siku nakwambiaga tairi hizi, usitembee kwa nguvu hizi tairi hizi. Sukuma mimi.
Sawa. Yaani wewe usilie sana. Umeona? Kwa sababu hata ukilia ni kweli inatia uchungu, inauma, lakini jambo likishatokea mnatakiwa mjipange, mjue mfanyaje, kwa sababu jambo likishatokea limetokea. Eh? Sijui umenielewa mama? Kwa sababu hapa tulipo sio pabaya, ndio maana jambo limeenda kwenye mikono ya sheria. Eh? Ndio maana nimekuja na mpelelezi ili aweze kufuatilia zaidi na zaidi kiundani jambo lililotokea mama. Eh? Sijui unanielewa?
Nimekuelewa mjumbe.
Eh.
Dada, bila shaka wewe ndio dada Tausi, si ndio? Mimi nadhani nitakuwepo na machache tu ya kuzungumza na wewe kwa sababu niko hapa mbele yako kwa niaba ya jeshi la polisi. Kwa hiyo nitahitaji ukweli kutoka kwako, na pia kama una jambo lolote unalifahamu, naomba usisite kunieleza ukweli na nikuhakikishie usalama wako.
Hivi karibuni ulikuwa na tatizo lolote na mtu yoyote maeneo haya unayoishi?
Hapana,
Na labda kuna mtu yoyote ambaye ulikuwa na tatizo naye baina yako wewe na yeye, huenda hususan katika kazi zenu hizi za hapa na pale, kwa sababu taarifa tulionayo ni kwamba unajishughulisha na uuzaji wa chakula. Labda kuna madeni pengine ya watu huko unaowauzia chakula walikuwa nakudai,
sikuwa na mgomvi na mtu yoyote.
na labda katika vikoba, kwa sababu mna shughuli za vikoba na nilisikia kwamba ulikuwa unatakiwa kutoa pesa na kipindi wanachanga wenzio haukuwepo, sijui zile pesa zao uliwapatia au ilikuwa vipi?
Mimi pesa niliwapatia zote.
Hebu basi nieleze chochote kuhusiana na huo mwili, wewe ni nini unachokifahamu?
Yaani kiukweli mdogo wangu mimi aliniambia tu, dada, mimi natoka. Nikamwambia sawa. Sasa nikaona ukimya umezidi, mimi nikajua tu kawaida. Baada ya hapo nikafuatwa na watu wananiambia kuna maiti huko barabarani wameiona, lakini wakati mimi naenda sikujua kama ni mdogo wangu. Nimekimbilia tu nenda kule namkuta mdogo wangu amefariki barabarani. Sijui nini nikamfanyia unyama kama huu,
Kuondoe wasiwasi kabisa kwamba kila kitu sisi tutakishughulikia. Kuwa na amani.
Au nadhani umemwelewa.
Inspekta Pinde. Naam, niko eneo la tukio hapa. Okay, sawa. Namalizia tu hapa, nakuja muda si mrefu. Sawa pande. Mimi nadhani ili swala sisi tutashughulikia kama jeshi la polisi tukishirikiana na mjumbe.
Asante.
Tutahakikisha kila kitu kipo sawa na pia tutakupatia majibu. Na usichoke kushirikiana na sisi kila tutakapokuwa tukikuhitaji.
lakini natamani kumjua alofanya unyama mdogo wangu.
Usijali, tutashughulikia.
Ni taratibu.
Liko sehemu salama sasa.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sina ndugu yangu mimi.
Tulia. Tulia dada. Tulia. Mama tulia. Tulia dada, tulia. Tulia dada. Sheria itafuata mkondo wake. Tulia, eh? Tulia mama. Ai. Eh? Nye. Elena, tulia mama. Mmeua. Yeah. Yaani nyie mmeua. Alafu mmetulia, tuli. Mmekaa na kifo moyoni mpaka kinakuwa ndaza. Kinanuka sasa ndo mmesema. Harufu imetoka. Eh?
Kajela utaenda ndo mkubwa, unaacha mdogo wako nalinda nyumba.
Eh?
Tenda wote.
Eh?
Tenda wote.
Ah! Tulia. We. Kaa hapo, zuia hawa. Asiondoke mtu hapo. Zuia hao, asiondoke mtu. We nawe simama hapo. Simama hapo. Kaa hapo. Kamata hapo. Tulia hapo. Kisha mtu asiondoke hapo. Sawa?
Tulia.
Eh?
Unajua mjusi.
Mtu sio mbwa, mtu huyo.
Tulia, asiondoke mtu hapa. Mnaua? Halo. Afande Mbaula. Sasa nilikuwa naomba defender 2, makali 6, usisahau bunduki. Kuna wauaji hapa. Wauaji. Haraka. Tulia.
Usiniogope. Mimi ndio niliyesababisha.
Wewe ujue kila kitu. Wale ndio walioniua mimi. Nisamehe kwa kuwa sikukwambia ukweli wowote, ila nashukuru Mungu, mkono wa sheria umefanya kazi yake.
Mdogo wangu usiniache, niko peke yangu, usiniache mdogo wangu. Nakuomba mdogo wangu, nakuomba.